Kevin Wangaya. Oh! Hapa kwa lugha mtaani anasema ameshika odede. Slippery, mpira umeteleza kwenye mikono yake John Otieno Toldo. Balaa jengine sasa linakwenda kuzuka. Alikuwa amepumzishwa Isa Ali Emuria, alete Toldo, alete uzoefu, lakini huenda ikawa msimu huu magoli yatakuwa mengi ikiwa 13 tayari amefika. King Joe, Mfalme Joe. Mustafa Chiza ameachia kona ile. Chiza anauleta ndani uko! Mustafa Chiza lamla itakuwa ni goli la kwanza kushuhudiwa kwa namna hii ndani ya Ligi Kuu Kenya msimu huu. Kama anavyosema Nairobi ni mji wa akili, basi wachezaji wa Nairobi United wamejaa akili. Mustafa Chiza Sebo aliupiga ndani ukiwa unakata kona, alijaribu kupangua lakini mkono wake ulikuwa hafifu. John Otieno Toldo moja kwa moja unaishia kwenye kamba. Mustafa Chiza anawatanguliza Nairobi United. Ni kwenda kupiga sujudu ya kushukuru pale. Alitaka kulipiza alichofanyiwa. Kadi ya njano nyingine itashuka. Kadi ya njano ya pili imetoka kwake Steven Okola Fadhila, atakwenda kuconfirm tulichokuwa nakisema Isaac Hamisi. Malizane Steven Okola Fadhila sasa atapata nyekundu yake, amekula kadi za njano mbili. Steven Okola Fadhila is sent off, 2 yellow cards, anapata kadi nyekundu sasa. Watabaki pungufu wana mafuta Bidco United. Kama ni mlima basi unazidi kuwa mgumu kwao kuweza kuukwea, itakuwa ngumu kwao. Alikuwa ameipiga pass Kevin Wangaya, Steven Okola Fadhila akakwama naye Benson Ochieng Omala Jitu, licha ya kuwa alikwenda chini akataka foul ile, lakini aliambiwa hapana, wewe. Inapigwa pass kwake Enoch Machaka Mumanyi, Benson Ochieng Omala amekwenda chini, ni foul, ingawa anasema kuwa hajafanya madhambi Thomas Marcelo Inaina, lakini anaambiwa madhambi yameonekana walichofanyia Benson Ochieng Jitu Mala. Kevin Wangaya, oh! Hii ni mbaya. Kevin Wangaya, Injeu is here, he's here to stay. Kevin Wangaya, goli lake la kwanza ndani ya mechi yake ya kwanza Nairobi United. Hii ni mbaya. Polonia hapa kwa lugha mtaani anasema ameshika odede. Slippery, mpira umeteleza kwenye mikono yake John Otieno Toldo. Balaa jengine sasa linakwenda kuzuka. Alikuwa amepumzishwa Isa Ali Emuria, alete Toldo, alete uzoefu, naye Toldo nafika pasi kwake Benson Ochieng Omala, Omala, Benson Ochieng Omala Jitu, ilipigwa flicking yake Brian Magare Mogire akampangua akateleza na mafuta yake mwenyewe, kama anavyoteleza kono kono na mafuta yake, ndivyo ambavyo ameteleza John Otieno Toldo kwenye mafuta yake mwenyewe. Benson Ochieng Omala anaweka chuma cha tatu kwa Nairobi United, goli lake la kwanza tangia kurudi ndani ya Ligi Kuu Kenya. Welcome back top scorer, welcome back Benson, welcome back Ochieng.
Kwa kweli nashukuru sana vijana wameweza kujituma na wakaonyesha kwamba walikuwa na ari ya kutaka kushinda, na kweli zile nafasi ambazo wameweza kutengeneza wakaweza kuzitumia na wakaweza kuibuka washindi. So nawapatia kongole sana na nawahimiza ya kwamba mechi ambayo ijayo tunaenda Mombasa kati ya Bandari Wakiweza kuendeleza huo ari wa kutaka kushinda, watapata tu ushindi tena. Kwa hivyo ni kurudi back kwa kiwanjani tuweze kujipanga ili tuweze kuona kwamba tunapata matokeo mazuri tena kwa hiyo mechi nyingine.
Coach, zungumzia wachezaji ambao ni debut yao ya kwanza, na mzungumzia mchezaji kama Kevin Wangaya, mechi yake ya kwanza amepata goli, lakini mzungumzie Benson Ochieng Omala, amekuwa akitafuta goli tangia ajiunge na nyinyi, leo amepata goli lake la kwanza. Hii inamaanisha nini kwa wachezaji na labda kitu gani ambacho ulikuwa umezungumza au umewazungumzia kuhakikisha kuwa nafasi kama hizo ambazo wamezipata wametumia na mwisho wa siku umeondoka na alama tatu?
Kwa kusema kweli Kevin Wangaya amepata bao yake ya kwanza katika debut yake, ni kongole sana, na nilisema hapa kwamba ni kijana ambaye ako na tajriba ya hali ya juu, so kidogo tu bado misuli zake zinasuasua, lakini nina imani ya kwamba hivi karibuni ataweza kuwa katika hali nzuri ya kucheza. Benson Omala mchezaji ambaye amejaribiwa na ameweza kufunga mabao, so tumekuwa na ile patience kwake ili aweze kupata nafasi ya kufunga bao, na leo kwa kusema kweli imeweza kupatikana, na ukiona pia ile pass ambayo ameweza kupatiwa ndio aweze kufunga hiyo bao, imekuwa ni pass ambayo ni nzuri sana. Kwa hivyo ile ushirikiano katikati yake na wachezaji wa katikati ikiwa nzuri, atazidi kuendelea kufunga mabao.
Asante coach, na kila la heri kwenye mechi zijazo.
Asante sana.
Kwa coach, karibu sana. Sio matokeo mazuri, umepoteza coach, labda utazungumzia nini kuhusiana na mechi hii leo?
I think first tume mistakes zile tunafanya, I think pia si za hii level, and then najiuliza kama hawa vijana wako, they really want.